Mezani kwetu asubuhi ya leo, na tunaanza na gazeti la Mzalendo ambalo linasema afya za walaji chipsi hatarini, wana nafasi ya kuugua magonjwa tofauti, chanzo yadaiwa ni mafuta yasiyo na ubora. TBS watoa neno kuepukana na tatizo hilo. Simanzi tupu mazishi ya familia moja, na hakuna kuing'oa CCM asema Mpogolo. Lakini kuna habari ambayo inamwomba radhi Waziri Angela Kairuki kutokana na taarifa iliyotolewa na gazeti hili jana ikimnukuu akisema kwamba wenye vyeti feki kulipwa mafao yao, ambapo amekanusha kwamba yeye alichosema ni kuhusiana na mafao yaliyokumbwa na kadhia ya vyeti vya kugushi, ambapo amesema ni swala ambalo hawezi kulitolea maelekezo hapa mpaka taratibu zitakapokamilika. Gazeti la Tanzania Daima, tsunami ya vyeti polisi, zaidi ya askari 800 hatarini kufyekwa. Lowassa amtolea uvivu JPM, amshangaa kukosa mazishi Arusha, kuwasamehe wanamoshi, ataka utu wa binadamu utumike kwa waliokutwa na vyeti feki. Na habari picha ikimwonyesha waziri mkuu wa zamani ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema Edward Lowassa akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam jana baada ya kongamano la demokrasia na siasa za ushindani kuahirishwa. Ndege ya wafuata wanafunzi waliojeruhiwa, treni zapata ajali Kigoma na Morogoro. Gazeti la Mtanzania, madudu ya elimu yafichuka bungeni, bajeti ya shuka kwa asilimia 4.2, utekelezaji wa mwaka uliopita haukufika hata nusu. Chuo chatengewa fedha lakini haijawahi kufika kwa miaka 10. Deni la walimu lafika trilioni 1.6. Vitabu vyenye makosa vya wachefua wabunge. Gharama za maisha za tesa familia. Shilingi 10,000 sasa si lolote kwa siku. Lowassa alaani kongamano kuzuiwa, azungumzia sakata la vyeti feki. Ebola yalipuka Congo DRC. Raundi tatu za midahalo kuamua mshindi wa urais huko Kenya. Geita mjini wananchi walilia mawe ya dhahabu, na Lwenge amtaka Kitwanga ahame CCM. Nageuza kurasa za mwisho za magazeti haya ambapo ni za mahsusi kwa michezo. Naanza na gazeti hili la Mtanzania ambalo linasema Yanga ubingwa njia nyeupe, na habari picha ikimwonyesha mshambuliaji wa Yanga Amissi Tambwe akimtoka mchezaji wa Mbeya City Hassan Mwasapile wakati wa mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliofanyika katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Gazeti la Tanzania Daima, Yanga bado pointi 3, Msuva Chirwa waiangamiza Mbeya City, kutangazia ubingwa kwa Toto African Jumanne. Watanzania watamba kanda ya 5 Afrika, na baba mzazi wa Paul Pogba afariki dunia. Gazeti la Mzalendo, ubingwa anukia Yanga ya ilima Mbeya City 2-1 Taifa, Toto Africans ya fia Chamazi. Antonio Conte bonge la Sterling, Man City kicheko, Mahrez ateleza. Mayanja asema hatujakata tamaa. Kocha stand amvaa mwamuzi. Na magazeti mahususi kwa mchezo, na leo lililotufikia mezani ni gazeti la Dimba pekee, ambapo tuna lenyewe linasema Yanga bingwa kwa asilimia 95 baada ya kuibamiza Mbeya City kwa goli 2-1. Yakalia kiti chake, wachezaji wamwagiwa mamilioni uwanjani. Msuva ashonwa nyuzi 6 uwanja wa Taifa. Ngasa alikuwa akitabasamu benchi Mbeya City, na mashabiki wa Yanga wanaonekana wakila pilau uwanjani. Simba yaikalia kooni Yanga. Arsenal yanukia top 4 yaipiga Stoke City 4-1 kwao. Banda ajiondoa Msimbazi mapema, nidhamu ya wabakisha Yanga Tambwe Kamusoko. Serengeti Boys full mzuka Gabon. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili nasema mjiandae, Conte hataki mchezo, awachochea vijana wake waichape Arsenal fainali ya FA. Arsenal yanukia top 4 yaipiga Stoke City 4-1 kwao. Liverpool kibarua kizito leo. Na kwa special kwa siku ya leo nasoma katuni ya kijiwe chetu Ambapo kinaonekana kina cha rangi ya njano, kinaashiria timu moja hapo inasema kumbe siku hizi FIFA nao wanagawa ubingwa. Haya, mpenzi mtazamaji, hadi kufikia